Maua, mimi nishakuchoka na tabia zako. Toka umenunua hichi kigari, kazi yako umalaya tu. Yaani hata utulii. Nyumbani kurudi saa 8 saa 9. Humu kwenye gari nakuta mara eleni mara bangili.
Hebu twende tukaongele nyumbani.
Nimechoka na hii gari yako. Hii gari guest. Ha. We baba vipi?
Sasa mke wangu, maneno gani mke wangu unaongea jamani eh?
Ah ah. Hapana, nimechoka.
Mke wangu nakupenda.
Siwezi, siwezi.
Sasa unaenda wapi mke wangu jamani? Unaenda wapi sasa jamani? Haya ni mambo na tukayazungumza tukayamaliza mpenzi wangu, mambo kaenda. Tunagombana gombana barabarani mpenzi wangu, kweli mazuri haya? Sisi watu wazima, eh? Kama watoto wadogo. Hebu ingia basi twende basi mpenzi wangu. Mbona unakuwa hivi lakini? Nikupendeje unazidi kunipa stress lakini jamani.
Mimi nishachoka bwana.
Kazini stress, nyumbani stress. Eh? Utaniua na pressure mke wangu. Hebu ingia tuondoke basi bwana, acha mambo yako basi na wewe bwana. Eh, hebu twende basi.
Kama umesajiliwa Uber niambie.
Sema mama, mbona unakuwaga hivi lakini kwa nini lakini mama huwa? Unakuwa kama mbogo. Sisi ni watu wazima. Kulumbana lumbana ndani ya gari haipendezi.
Sitaki kabisa, nimechoka.
Tushaoana miaka mingi mpenzi wangu. Tumeishi mimi na wewe miaka mingi. Twende tukaongelee nyumbani. Barabara tunatiana aibu mpenzi wangu.
Hao, hilo.
Hilo nini? Hilo nini nakuuliza? Hivyo una aibu wewe? Hauoni hata aibu, mtu mzima, mzee mzima.
Aiba nini?
We!
Acha nimekaa tumelala vizuri, nimerudi vizuri, nikae na mke wangu tuongee mambo mazuri yenye amani duniani.
Unasema ikoje?
Nakaa naota ndoto za ajabu, naona kama predator amekuja kuniteka. Kumbe umechukua simu yangu.
Kwa hiyo unataka hii simu yako kwa upumbavu wako uliokuwa nao humu ili nikupe hii simu, si ndio?
Mbona tunategeshano?
Kivipi?
Nikilala mimi mwenzangu unanitega. Ukilala wewe mimi nakutega. Tutaishi mpaka hivi mpaka lini? Kumbe wewe ndio unanifanya mimi nisikae na simu kubwa. Mimi nikiwa na simu kubwa unaniloga.
Hii simu sikupi. Nataka nimtafute huyu mwanamke, nijue yuko wapi nionane naye.
Unanifanyia vitu vya ajabu sana mama watoto. Na katika stress hizi unazonipa mimi, unanipati mimi. Sasa hivi najisikia aibu hata kutoka kwa rafiki zangu.
Nini? Unasikia aibu? For what?
Unaniuliza for what?
Na nakuuliza unasikia aibu kuhusu nini?
Mke wangu leo unaniuliza mimi for what?
Kuhusu mimi au?
Sasa nakwambiaje? Dawa yako wewe nishaijua, iko jikoni changamka.
Haya, niambie hiyo dawa yangu dawa gani?
Katika hizi stress, for me, stress na kuchukulia nyumba ndogo.
We! Unasemaje?
Nini?
Yaani wewe mimi ondoka niolewe nyumba ndogo wewe? Wewe. He, utanitafuta.
Kwani mimi si mwanaume? Basi kama ndio hivyo binamu yangu, nenda. Anza.
Niende wapi?
Niache.
Nikuache? Kirahisi rahisi tu hivi. Niache na kuachaje kwa mfano?
Tumezaliwa wote.
Ole wako hata kama.
Tumezaliwa wote kijiji kimoja.
Kumbuka uliponitoa, kumbuka uliponitoa.
Sawa. Utajua Mungu.
We, kama umeshindwa kuishi humu ndani, basi wewe toka niache na wanangu, wewe nenda. Nenda, maana huko kwa sababu huko ndo kwenye raha ya utapeli.
Muone hivyo kuna mapenzi ya utapeli. Nende bwana.
Nenda wewe, mimi sina habari na wewe, basi nenda.
Wewe nani ngangani kwa nini bwana?
Sasa kung'ang'anie, nenda. Kakae huko huko, nenda kakae.
Uende bwana.
Siendi kokote. Wewe ukitaka wewe nenda, mimi niache hapa na wanangu, wewe nenda.
Unaning'ang'ania mpaka ndugu zangu wananisema. Binamu yangu akina Helombo wewe mwanamke umenipa limbwata ambalo limekolea. Mbona unaning'ang'ania nini?
Pata. Tena wewe sikung'ang'anii nakwambia.
Unaning'ang'ania mimi sikutaki kwa nini?
Nakwambia hivi ndio hivyo unitaki. Mimi siendi kokote. Kama unataka wewe nenda kunapoenda. Niache na wanangu hapa nihangaike nao.
Basi unaning'ang'ania kwa nini?
Ndio nakwambia siendi, utajua mwenyewe.
Unaning'ang'ania kwa nini?
Ndio utajua sasa.
Sina ladha kabisa.
Una laza. Unachekesha kweli wewe. Wewe kama una haja ya kwenda wewe nenda tu huko, si kwa Kingwendu, si kwa nani, si kwa mjomba, wewe nenda.
Wewe baki wapi?
Mimi nabaki hapa na wanangu.
Sitaki.
Utajua mwenyewe babu, wewe nipishage mimi hapa wewe. Na. Sichanganye mimi.
Sasa unapoona maeneo haya, mara nyingi mimi sehemu ndi kijiwi changu. Yaani kijiwi kizuri sana lakini matatizo.
Nye.
Kijiwi ambacho mimi nakikubalo, hata wenyewe wananifahamu. Tuko vizuri. Sio umekaa umetulia mara imepita doria. Unaona?
Hey.
Sasa uzuri zaidi wakati mwingine unavuta hata mzundi hapa.
Acha bwana wewe.
Kwelo.
Ila bebe nangu na chimbo la ajabu, haki ya Mungu, bonge la chimbo. Hata mzunde unavuta. Mzunde hapo unapiga raha duniani kwa raha zako.
Mbona pametulia hata mzundi unapigo.
Ni Kweli mwenzangu, yani hapa ndo tunatoa stress zetu zote, tunazitolea hapa. Habari ndo hiyo kwa raha zetu.
Yaani hapa mimi mwenyewe nikashangaa, kwani leo Kingwendu kanipiti mapema tu asubuhi jamani, mapema mapema. Eti nipeleke sehemu nikakate stress.
Ndo maana yake.
Sasa nikajiuliza mimi bwana mkubwa naye stress gani walikuwa nayo?
Ndio wanawake wanasumbua wanawake. Yaani wanaume wengi tunajinyonga, tunakuwa na stress. Wanawake.
Ndio.
Wanawake ni problemu, mwanamke ni shida. Mimi nyumbani kwangu nimegombana na
Ndio sehemu ya kupemendela mawazo.
safi sana.
Tenda kupemendela.
Wanawake jamani, wanawake watatuua mwaka huu, wanawake wanatuua wanawake. Tena kwa msimu huu ndo huna kitu mwenzangu, kazi unayo.
Kwani unafikiri swali la wao kina mama kwako wewe tu? Kwangu mimi mtumbati. Libomba liko limoto ugendi ugendi hapa ndio bwelili.
Ye.
Hawile mundu mkati.
Ye.
Njandani kuni imano. Yule mwana mama anaweza akasema mimi bila wewe, yani kwanza mimi nakuzugiti ndugu zangu tu wameniambia nibaki nikupe wewe appetite usije ukafa.
Ndio wanawake wanasumbua wanawake. Yaani wanaume wengi tunajinyonga, tunakuwa na stress. Wanawake.
Ndio.
Wanawake ni problemu, mwanamke. Tusiongee sana. Hapa la msingi ili tuweze kuwa revo, tuwe turudi tena kwenye high school.
Ndio ndio.
Inabidi tusafiri. Tulekanaga nangwe.
Kule kaka nangu ndio.
Umeona eh?
Tunawaleka.
La msingi hapa sisi tufanye mpango tukatoe stress zetu zaidi, tutulie twende Arusha kwa Ndumbaro.
Twende Arusha.
Kwa mdogo wetu Ndumbaro. Ye, yeah, bebe nangu.
Iya ndio ndio mbalo ndio.
Twende kwa Ndumbaro Arusha.
Ai kweli.
Kwanza kule kuna upepo mwanana.
Ndio.
Upepo uliotulia kama tuko Ulaya.
Hakuna joto kama Dar es Salaam. Sasa hivi Dar es Salaam kuna joto.
Alafu vile vile ndugu yetu Ndumbaro tutamlazimisha atupeleke kwa Mrombo.
Mrombo kwa Mlombo.
Kwa Mrombo. Tukale nyama choma. Tena kule ndo stress zote zinaisha kule. Tunakutana na maaskofu kina Josefu, tunakutana na makinywanjilisti kina Jose.
Maskofu ndio kina Joseph ndio kwa Mlombo kule ndio. Makinya manjilisi wale Jose wale wote kina Jose wote wale. Lakini sasa kako Kingwendu.
Yeah.
Mimi nauliza hawa wake zetu wale sasa tunafanya wake zetu tunawacha.
Bebe wao wake zetu lekanaga nangwe.
Nikaleka nagwe.
Lekanaga nabo.
Leka nabo ndio.
Mahabari ndio achana nao.
Tuachane nao.
Ya kama tukuaga tunaaga kimya kimya kinyemela kwa sababu wasije wakajua hata majirani kama tunaenda Arusha.
Ndio tunaenda tukapumzike.
Umeona eh?
Kwa kweli mimi nishafikia tu kwamba kusema nijimalize mwenyewe roho yangu.
Umeona sasa?
Hii nishakosa mawazo kifikiri namfikiri yule mama.
Umeona sasa? Lakini sasa stress tunaenda kumaliza wapi?
Eleka na nabwe.
Twende Arusha.
Twende Arusha kweli. Tujage Arusha ende je kwa Anumbalo.
Ila bebe nango.
Jamani, kweli bwana mkubwa umeniambia kitu cha maana sana.
La dunia. Unaona?
Ndulo unapiga ndulo.
Nanduro. Ila bebe nango. Tulekanaga nabo.
Naoni sasa hivi toka umeanza kushindishindi mechi zako zote, naoni jezi imekuganda kama lubi.
Sisi ndio wananchi wewe. Tunatisha wananchi, tunatisha sasa hivi wananchi.
Unatishi nini?
Tunatisha. Kila mechi bao.
Unatishi nini?
Kila mechi tunakunguta bao.
Ba wape bwana wewe, ache tu.
Yeah.
Kwanza sisi wenyewe tumeangalia mkwala wenu huu. Tumekuja tumemleta mkocha mwingine Muhispano. Amefika ndani mikundano.
Oyo Pablo.
Pablo, Pablo, kocha Pablo.
Kocha mtabadilisha makocha nyinyi mpaka mnafariki dunia. Lakini yeye ni mabao tu.
You know Pablo? Pablo unamjua?
Ye? Si.
Wewe ulisema yote tumemaliza hapa.